Leo hii ikiwa ni tarehe, naitwa Korumba Raskole Babas, mwandishi msomi, nikiwa na ripoti kesi namba 27 mkwaju mwaka 2021 na mkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai Lengai Ole Sabaya pamoja na wenzake sita. Leo hii katika mahakama hii ya hakimu mkazi mkoa wa Arusha, mshtakiwa nambari 3 akiwa kama shahidi namba 6 Watsoni Mahumange ameulizwa maswali dodoso na mawakili upande wa utetezi, lakini pia na mawakili upande wa jamhuri. Moses Mauna alikuwa ni wakili kilanja leo hii kwa mawakili upande wa utetezi ambaye alianza kumuuliza Watsoni maswali. Miongoni mwa maswali ambayo alimuuliza Watsoni Mahumange, alimuuliza kwamba tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021 wakati kesi hii inasikilizwa maelezo ya awali kwa maana ya PH, primary hearing, ulikataa maelezo yote ambayo ulisomewa mahakamani hapa, kuanzia jina, kuanzia umri, kuanzia kabila lako, kuanzia pia kuwafahamu washtakiwa wenzako, lakini pia ulikataa kwamba haukuwahi kufika gereji kwa Francis Mroso. Lakini leo umekuja na maelezo tofauti na ukidai kwamba unafahamu washtakiwa, lakini pia ulifika kwa Francis Mroso kupeleka pampu. Hiyo si inaonyesha kwamba mahakamani hapa kwamba wewe ni shahidi wa uongo? Watsoni Mahumange akadai kwamba yeye siku hiyo ya tarehe 16 mwezi wa 9 mwaka 2021 aliongea uongo kutokana na maelekezo aliyopewa na wakili wake Fidel Gwemelo, akidai kwamba aliongea uongo huo kwa sababu alimwambia kwamba akiongea ukweli kwamba alifika kwa Francis Mroso na anawafahamu washtakiwa wengine atafungwa, hivyo ikampasa yeye aongee uongo. Kupitia swali hilo hilo leo tutachanganya mawakili ili kumalizana na vipengele kadhaa ambavyo viliulizwa kwa mshtakiwa huyu. Wakili Fauzia pia akamuuliza kwenye swali hilo, akamwambia kwamba kwenye maelezo ya awali ambayo uliyakataa mahakamani, rekodi za mahakama zinaeleza kwamba wewe ulikataa kwamba Watson sio jina lako, kabila, umri, lakini pia haukufika kwa Francis Mroso. Ni kweli? Watson akajibu ni kweli. Na alipoulizwa kwa nini alifanya hivyo, akadai kwamba wakili wake ndiye alimwambia kwamba ajibu hivyo. Wakili Fauzia Mustafa akasema kwamba rekodi za mahakama hazielezi hivyo na akaiomba mahakama imsomee rekodi hizo za mahakama. Hakimu Dr. Patricia Kisinda akasoma rekodi za mahakama ambazo zilieleza kwamba wakili Moses Mauna, Fauzia Mustafa, Fidel Gwemelo, Edmund Ngemela, Sylvester Kaunduka, mawakili wote walikuwepo siku hiyo kwa ajili ya kuwasimamia washtakiwa wote. Baada ya kusoma rekodi hizo, wakili Fauzia Mustafa akamgeukia mshtakiwa huyo na kumwambia kwamba unaona, rekodi zinaeleza kwamba mawakili wote siku hiyo walikuwa kwa ajili ya washtakiwa wote na hakuwa Fidel Gwemelo specific kwa ajili ya kuwa wakili wako. Kwa hiyo unachokieleza mahakamani hapa ni uongo, ni wewe mwenyewe ndiye ulioamua kukataa na kukana mashtaka kwa namna ambavyo ulifanya siku hiyo. Mshtakiwa huyo akajibu kwamba wakili Fidel Gwemelo alikuwa miongoni mwa wakili wote ambao walikuwa wanasimamia siku hiyo. Kwa hiyo yeye anaingia kwenye hilo kundi la kusema kwamba mawakili wote walikuwa wanawasimamia washtakiwa wote na yeye akiwemo, na ndiye aliyempa maelekezo hayo. Baada hapo pia kwenye kipengele hicho hicho wakili Edmund Ngemela na yeye alimuuliza akamwambia kwamba siku ya tarehe 16 ya mwezi wa 9 mwaka 2021 ulipokataa yale maelezo ya awali kwa maana ya PH, je, ni wewe uliyekataa kwa kinywa chako au ni wakili ndiye aliyezungumza kwa niaba yako kukataa maelezo yake? Watsoni Mahumange akajibu kwamba aliyekataa ni yeye na sio wakili. Baada ya kipengele hicho cha PH ambacho Watson alikikana na mawakili hao upande wa utetezi wote kumuuliza maswali, Moses Mauna akamuuliza kuhusiana na ishu ya washtakiwa wengine wote akiwemo Lengai Ole Sabaya, akiwemo Sylvester Nyegwa, akiwemo Jackson Lamuel Macha, akiwemo Enoki Sogolani na John Odemba, kudai kwamba afisa TAKUKURU ambaye alikuwa ni shahidi wa 13 upande wa Jamhuri alienda magereza na kuwashawishi kwamba wakili kwamba Lengai Ole Sabaya alikuwa anahusika na kesi hiyo ili waachiwe huru kwa sababu anatafuta ni Lengai Ole Sabaya. Akamuuliza kwamba wewe ndio unasadikika kwamba ndiye ambaye ulikubali ofa ya Ramadhani Juma kwa kuahidiwa kupewa shilingi milioni 10 utakapotoka. Je, hilo unalizungumziaje? Watsoni Mahumange akadai kwamba yeye hajaahidiwa kitu chochote, hajaahidiwa hiyo fedha, anachokiongea ni ukweli anaofahamu kwa sababu anaongea akiwa anatoa ushahidi wake chini ya kiapo. Moses Mauna akamuuliza pia kwamba siku ya tarehe 20 ambayo ulipeleka pampu kwa Francis Mroso, si ni kweli kwamba wewe haukuonana na Lengai Ole Sabaya? Watson akajibu kwamba ni kweli hakuonana na Lengai Ole Sabaya, na akamwambia kwamba aliyekupa pampu, aliyekukabidhi na kusema kwamba ipeleke kwa Francis Mroso, si ni yule mtu ambaye ulisema alikuwepo kwenye benzi nyeusi na ndiye aliyekuelekeza kwamba peleka kwa Francis Mroso pale gereji? Watson akajibu ni kweli, ni yeye. Akauliza kwamba na sio Sabaya? Akajibu kwamba ni kweli na sio Sabaya. Akamwambia ulipotengeneza ile pampu, fedha aliyekutumia kwa ajili ya kulipa pampu hiyo, si ni yule mtu ambaye alikupa hiyo pampu akiwa kwenye gari na aliyekuambia ukatengeneze kwa Francis Mroso?
Mshtakiwa huyo ambaye ni shahidi Watsoni Mahumange akajibu kwamba ni kweli yule mtu aliyempa pampu hiyo akiwa kwenye gari nyeusi aina ya Benzi ndiye aliyemtumia fedha kupitia kwa njia ya simu, akatoa akaenda kulipia pampu hiyo. Na akamwambia kwamba huyo mtu aliyekupa hiyo pesa si ni huyo mtu ambaye alikabidhi hiyo pampu na sio Lengai Ole Sabaya. Watson akajibu ni kweli, aliyempatia fedha hizo alikuwa ni huyo mtu ambaye alikuwa kwenye hiyo Benz nyeusi na sio Lengai Ole Sabaya. Moses Mauna akamuuliza pia kwamba ulieleza hapa kwamba siku ya tarehe 22 ulikuwa ukifanya mawasiliano na Sylvester kupitia simu yake. Je, umeleta print out zozote ambazo zinaonyesha kwamba ulikuwa unafanya mawasiliano na Sylvester? Shahidi huyo Watson akasema kwamba yeye hajaleta print out hiyo hapa mahakamani. Na alipoulizwa ni kwa nini, akadai kwamba hata afisa wa Vodacom aliyewahi kuja hapa Wenje alieleza kwamba wao huwa hawatoi print out za message au za mawasiliano ya wateja. Na alipoulizwa kwamba alifahamuje kwamba kwenye simu alikuwa anaongea naye ni Lengai Ole Sabaya, akajibu kwamba ni mara nyingi alikuwa akiongea naye, japo hiyo namba alikuwa akitumia haikuwa ya kwake, lakini kupitia simu hiyo alikuwa anafahamu kwamba Lengai Ole Sabaya kwa sababu ni sauti alikuwa anaifahamu. Wakili Moses Mauna akamweleza kwamba shahidi namba 13 upande wa Jamhuri Ramadhani Juma alivyokuja hapa mahakamani alisema kwamba siku ya tarehe 22 ulionekana maeneo ya Tulia Lodge. Watson akajibu kwamba yeye hakuonekana eneo hilo la Tulia Lodge. Akamwambia pia siku hiyo hiyo shahidi huyo anaeleza kwamba ulipatiwa mgao kama malipo ya kazi uliyoifanya maeneo ya Tulia Lodge kiasi cha fedha 600,000. Watson akajibu kwamba yeye hakupatiwa kiasi hicho cha fedha 600,000 na hakuwa na kazi yoyote ambayo aliifanya ili apatiwe mgao huo wa 600,000. Alipoulizwa kwamba maeneo ya Point Zone inaelezwa kwamba yeye na washtakiwa wengine walikuwa wanaunda genge la uhalifu, Watson alijibu kwamba yeye hakuwahi kuwa na genge la uhalifu wala kuunda genge la uhalifu. Wakili Mauna akamuuliza tena kwamba wewe uliwahi kufanya uhalifu wowote kwa maelekezo ya Lengai Ole Sabaya? Shahidi huyo akajibu kwamba hakuwahi kufanya uhalifu wowote kwa maelekezo ya Lengai Ole Sabaya. Akamwambia hapo mahakamani ulieleza kwamba ulikuwa mateka. Je, katika hali yako hiyo ya mateka uliwahi kufanya uhalifu wowote? Akajibu kwamba mateka huwa hafanyi uhalifu. Ulieleza mahakama hapa kwamba wewe ulikuwa ni mateka wa Lengai Ole Sabaya. Kwa hiyo ukiwa kama mateka, Lengai Ole Sabaya alishawahi kukutuma kufanya uhalifu mara ngapi? Shahidi huyo akajibu kwamba yeye alikuwa ni mateka wa Lengai Ole Sabaya, lakini hakuwahi kumtuma afanye uhalifu sehemu yoyote na yeye hakuwahi kufanya uhalifu wowote. Ikaja zamu ya wakili Fidel Ngomelo ambapo alimuuliza kwamba mteja wangu Sylvester Nyegu, je, ulimuona hiyo siku ya tarehe 22 eneo lolote ikiwemo kwenye gereji ya Mroso? Watsoni Mahumange akajibu kwamba Sylvester hakumuona kabisa siku hiyo, siku ya tarehe 22 kwenye hilo tukio. Fidel pia akamuuliza kwamba inaelezwa kwamba wewe pamoja na washtakiwa wengine mliunda genge la wahalifu, unazungumziaje hilo? Watsoni Mahumange akajibu kwamba yeye hakuunda genge la wahalifu na mtu yoyote. Kwenye maelezo ya awali inaelezwa kwamba washtakiwa wote waliunda genge la wahalifu maeneo ya Point Zone Hotel. Sasa akamuuliza, je, uliwaona wewe hao washtakiwa maeneo ya Point Zone? Kwa sababu unadai siku ya tarehe 22 ulienda kuonana na hao washtakiwa maeneo ya Point Zone Hotel. Shahidi huyo akajibu kwamba yeye hakuingia ndani, kwa hiyo hakuwaona kama huko ndani walikuwepo ama hawakuwepo. Kwa hiyo jibu lake ambalo mahakama ilipaswa ilichukue ni kujibu kwamba yeye hakuwaona hao watu wakiwa wanaunda genge la uhalifu ndani ya Point Zone Hotel. Ikafika zamu ya Sylvester Kahunduka ambaye yeye alisimama katikati ya mahakama na kumuuliza kwamba je, mtu akiwa chini ya kiapo huwa haongei uongo? Maana hapa mahakamani umeeleza mara nyingi kwamba uaminike kwa sababu unatoa ushahidi chini ya kiapo. Watsoni Mahumange akajibu kwamba yeye binafsi kwa sababu anatoa ushahidi chini ya kiapo haongei uongo, kwa hiyo anaamini kwamba kila anatoa ushahidi chini ya kiapo anaongea ukweli. Kisha akamuuliza kwamba shahidi namba 13 mahakamani hapa alieleza kwamba katika siku ya tarehe 22 wewe uligaiwa kiasi cha fedha 600,000, lakini pia ulishiriki kwenye utakatishaji fedha. Je, kwa sababu alitoa ushahidi huo chini ya kiapo alikuwa anaongea ukweli? Shahidi akajibu kwamba shahidi namba 13 upande wa Jamhuri Ramadhani Juma ambaye ni afisa uchunguzi wa TAKUKURU aliongea uongo katika kipengele hicho kwa sababu aliziamini taarifa fiche ambazo alidai kwamba alipewa alipokuwa akitoa ushahidi wake mahakamani. Kwa hiyo akadai kwamba taarifa fiche alizozitoa mahakamani siku hiyo ndizo ambazo zilimdanganya, hivyo akaongea uongo dhidi yake. Hayo ni baadhi tu ya maswali kutoka upande wa mawakili, upande wa utetezi, upande wa Jamhuri akasimama Ofmed Mtenga, lakini pia akasimama na Neema Mbwana, huku akimuuliza mshtakiwa kama anawafahamu washtakiwa wengine.
Watsoni Mahumange akadai kwamba anamfahamu Lengai Ole Sabaya kuanzia mwaka 2019, lakini pia anamfahamu Sylvester Nyegu kuanzia mwaka 2020, lakini pia anamfahamu Enoki Togolani kuanzia mwaka 2020, huku akidai kwamba Jackson Lamweli Macha alimuona kwa mara ya kwanza siku ya tarehe 22 ya mwezi wa kwanza mwaka 2021 pale kwenye gereji ya Francis Mroso. Na alipoulizwa kama aliwahi kutumwa na Lengai Ole Sabaya kabla ya tukio hilo la tarehe 20 la kutumwa pampu ya mwezi wa kwanza mwaka 2021, alidai kwamba alishatumwa hasa kwenda kuchukua nguo kwa fundi, lakini pia alishawahi kumwagiza kupeleka gitaa kwenda kutengeneza nyuzi ambavyo vyote alidai kwamba ni vya Lengai Ole Sabaya, hivyo alikuwa akimtuma. Na Imam Bwana pia kuna maswali ambayo amemuuliza Watsoni Mahumange. Miongoni mwa maswali aliyomuuliza, alimuuliza kwamba kuna ahadi yoyote ambayo umeahidiwa na serikali ama mtu yoyote kwamba ukiongea ukweli utapatiwa? Watsoni Mahumange akajibu kwamba hajaidiwa kitu chochote na mtu yoyote, ameongea ukweli kwa sababu yuko chini ya kiapo. Akamuuliza kwamba pia kutokuwepo kwa email number na yeye kutokutaja namba yake mahakamani, je, kunaondoa ukweli kwamba yeye anamiliki simu? Shahidi akajibu kwamba hakuondoi ukweli kwamba yeye anamiliki simu kwa sababu ameshaeleza kwamba simu yake ipo na ipo TAKUKURU imeshikiliwa huko. Wakili mwingine upande wa Jamhuri alimuuliza maswali shahidi huyu ni Richard Jacopia kutokea TAKUKURU, akiwa ni mwendesha mashtaka wa TAKUKURU. Alimuuliza shahidi huyu kwamba ilikuwaje yeye na wakili wake wakashindwana. Shahidi huyu akajibu kwamba ni kwa sababu wakili huyu alikuwa anataka aongee uongo, hasa kutokufika kwake katika eneo la Francis Mroso na kutokuwafahamu washtakiwa, hivyo wakashindwana. Shahidi huyu pia akamuuliza siku anayokamatwa alikamatwa akiwa na nani? Akadai kwamba alikamatwa yeye Lengai Ole Sabaya kama mshtakiwa nambari 1, Sylvester Nyegu akiwa kama mshtakiwa namba 5, lakini pia na Enoch Togolani akiwa ni mshtakiwa namba 2, huku pia akieleza kwamba alikamatwa pamoja na Jessica akiwa ni mke wa Sabaya, akakamatwa na mtu mwingine alikuwa anafahamika kwa jina la Ole Saitabau. Hayo ni baadhi ya maswali tu yaliyoulizwa na mawakili wa pande zote mbili. Kesho tunatarajia kwamba wakili upande wa Jamhuri Tesla Gervas atamalizia yeye pia kuuliza maswali kwa shahidi huyu ambaye ni mshtakiwa nambari 3. Baada ya hapo mshtakiwa wa mwisho kabisa wa saba Nathan Msuya, yeye anaweza kahitimisha pia kutoa ushahidi wake kwa siku ya kesho na kuwa tumemalizana kabisa na mashahidi. Kumbuka kwamba kesi hii wakati tunaendelea na mfululizo wa hawa washtakiwa kujitetea, leo hii pia imetolewa tarehe ya hukumu ya rufaa ya Lengai Ole Sabaya pamoja na Sylvester Nyegu, bila kumsahau Daniel Mbula, ambapo mahakama imeeleza kwamba hukumu hiyo itatolewa tarehe 6 ya mwezi wa 5 mwaka 2022. Endelea kufuatilia Global TV kwa ajili ya kupata update za kesi hii na kesi zingine zote. Mimi ni mwandishi msomi naitwa Korumba na Skole Babas. Instagram nafahamika kama Korumba Le Babas, wakati Global TV ni Global Publishers. Tufuatilie kwa ajili ya update na taarifa mbalimbali. Asante sana, kwa heri.